Ya tatu officially tunafungua rasmi.
Usalama iko sawa. Tunapigana na wale wanapokonya watu simu na tumeweza kurecover simu mingi sana, hasa kwa wale wanatengeneza masimu. Hapo ndio kumbe simu za wizi zilikuwa zinapelekwa, na tumeweza kurudishia wenyewe. Tumeambia watu wakuje kwa police station waangalie masimu zao, na tutahakikisha kwamba wamepelekwa kotini na wameshtakiwa. Hata wale street families wale wako kwa mabarabara zetu nini, kuna wakora wanajificha nyuma zao, tutaweza kuondoa, kuensure kwamba miji yetu kwa usalama, mtu anaweza tembea vile anataka, anaweza enda kwa maduka, akitaka kwenda markiti kununua kitu ananunua bila wasiwasi wowote.
Wote wale vijana street boys, street family, watu wamekuja wanaishi katika Makadara Ground, na ukifika usiku hakuna usalama wa kutosha, wanavunja maduka ya wafanyi biashara. Kwa hivyo kuna kilio kubwa sana. Tunataka Security Council ya Mombasa na wahusika wote ambao wanahusika na security waangalie Makadara Ground, hao watu washikwe na wafanye biashara lazima wawe na usalama. Kuna holiday inafika Disemba, watu wanakuja na usalama ukiwa hivi, basi watu wengi wataumizwa. Wale mavisitors kutoka kule bara ama kutoka wapi watakuwa hawezi hata kutembea katika mji huu. Makadara Ground ni hatari kwa sababu kuna magengi, kuna majambazi wengi.
Visa vya wizi ni vingi sana, visa vya kuuza madawa, chang'aa, zote viko hapa, na uwizi unafanyika mjini town, wanakimbilia hapa. Tunapata shida, tumeripoti kila mahali, lakini hakuna usaidizi tunapata. Hizi ripoti tumepeleka mpaka region, lakini usaidizi hatupati. Wakija wakishikwa, nafikiri wanapeana, wanaachiliwa, wanapeana, wanaachiliwa, ama sijui ni kitu gani inaendelea huko, OCS anawaachilia. Tunapata shida sana. Ombi letu tunataka kusaidiwa, maanake usalama hakuna, uwizi usiku, uwizi mchana.
Hii Makadara sisi tunajua wenye wanatuibia wote, tunawajua kwa majina yao, na tumeenda Central, hakuna usaidizi wenye tunapewa. Ukishika mtu unampeleka kule, anaeleza mpaka anasema wale ambaye walioiba, lakini polisi bado anakwambia leta shahidi. Tunashindwa hao mashahidi tutawatoa wapi?